Mwambie akanionyeshe hilo shimo tuone mijoka mikubwa ilikuwa design gani, shimo yake sitaonekana.
Labda ufanye hivyo.
Nisitaki hata kuambiwa. Tuondoke bwana.
Umbea huwezi.
MARKIA NYOKA.
Mama.
Be mwanangu.
Ah, na upo.
Nipo.
Nimechoka choka tu hapa hata sielewi.
Au unajisikia homa?
Ah, homa wapi kazi hizi shambani kila siku. Ah.
Sasa mwanangu,
Naam.
wewe sasa hivi umekuwa. Na kama umekuwa, utafute mwanamke uoe.
Mama, unajua mimi natamani sana nioe. Na vile vile ni kitu ambacho nakiwaza kila siku. Kwa mimi kuoa.
Ndio.
Lakini mama, mimi nilikuwa na mpango walau nikate hata mijengo, nikate vimti vya mibula, nisimamishe hata hapo. Kijumba hata cha udongo, walau unalala huku, mimi nalala huku basi na mkweo.
Mwanangu, hiyo nyumba hiyo ni kubwa, ina vyumba viwili. Chumba kimoja utakaa wewe na mkeo, chumba kimoja nalala mimi.
Wewe bwana, mbona unanisukuma bwana kama hivyo wewe?
Nakusukuma nini?
Ah.
Nimekuta hapa ili tuje tuongee.
Tuongee kitu gani bwana, unanivuta vuta kama hivyo bwana wewe? Ah.
Sikiliza sasa nikwambie. Wewe unachoambiwa wewe unasikia, sawa? Sio unajifanya jeuri jeuri. Shemeji yako kwambia nini wewe kabisa? Alafu usio unachukua mashamba ya watu. Wewe shamba si unalo? Shamba la kutosha tu. Lakini bado unakata na mashamba ya watu kwa sababu gani?
Dada, mimi sijachukua shamba la mtu mimi. Mimi nimechukua shamba saa ngapi? Alafu usinichanganye bwana.
Nisikuchanganye, kwa nini umembishia shemeji yako alichokuwa anakwambia? Eh? Yaani hivyo unavyoendelea shemeji yako anaweza akaja akakufukuza.
Unasemaje hapo?
Angalia kakaangu, unaweza ukaja ukafukuzwa hapa.
Sina tutosha. Ina udogo gani?
Mama. Mama bwana, hivyo bwana.
Hauna ngoja mpaka mimi nife wewe ndo uoe?
Ah, mama.
Eh.
Tusikie huko.
Ah, lazima niongee, maanake sikuelewi, maanake naona unapinda pinda. Unaningoja mimi nife ndo uoe.
Basi mama, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo swala. Mama, tusiende mbali sana, unajua mama yangu unapenda mkwe uishi naye hapa. Basi sawa. Mimi nitalifanyia kazi hilo jambo.
Eh.
Basi kila kitu kitaenda sawa.
Ah, mimi nataka nione wajukuu zangu.
Basi sawa mama Swazi, mimi nitalifanyia kazi, basi utakuja hapa utakaa na mkweo, basi mambo mengine yataenda sawa.
Basi sawa.
Ah, sawa hapa jisikia uchovu uchovu. Ngoja nipumzike kidogo hapa. Nijilaze maana mwili wangu kama haupo sawa hivi.
Ah, wewe basi pumzika.
Ah.
Kibanda gani? Hiki. Unachekesha kweli.
Kibanda gani unalala wapi?
Dada, sikiliza nikwambie kitu. Wewe hujui chochote. Bwana wako huyo huyo unayemuongelea anafanya mpango yeye na jitu, wanataka kunidhulumu shamba. Na unajua mimi nimetoka mjini huko, nimekuja kuna mashamba huko, afu tena mnataka kunidhulumu. Lakini bado huyo bwana wako si ndo bwana wako bado anataka. Yaani anafanya mchongo ye na mwenzake jitu. Wanataka kunidhulumu mimi.
Shemeji yako hana haja kukudhulumu wewe wala nini, ila wewe mwenyewe tu ndo akili yako inakuwa mbovu. Kwa nini kaka unakuwa kama hivyo?
Bwana nao
Alafu sikiliza nikwambie, unachoambiwa huo unasikiliza. Kwa nini ukachote shamba la mwenzio? Kwani shamba lako lina udogo gani?
mimi sijakata shamba lake bwana, mbona kama hutaki kunielewa wewe? Sikiliza na usinichanganye bwana.
Alafu sikiliza nikwambie, kama umechoka kukaa hapa, uondoke, usinitafutie balaa.
Unaitisha kuondoka mimi?
Taarifa tena nakupa kiustaarabu, nimepoa. Wewe mwenyewe kabisa unaona leo kaka amepoa. Ujiulizi. Yaani nimepoa kwa sababu ni wewe tu mdogo wangu kipenzi. Mtaani kote wanajua mimi mkorofi. Na mimi nikiuwasha moto, nakwambia nikiuwasha moto, nazidi kuwa mrefu, nazidi kwenda juu. Unanielewa? Sasa mimi nimekutunza, nakwambia nimekulinda wewe. Umeona ule mshale nimechonga ndani, imadi kuwalinda linda wauni wasikunyemelee. Nikija kusikia eti sijui umeanza tabia mbaya, wauni wananyemelea nyemelea donyo donyo, unaiona angalia, unalembulia macho kama unanyongwa wewe. Nitaanza kukivunja kwanza iko kijamaa, alafu wewe tunakuja kumalizana wapi? Nyumbani.
Kwanza mi kaka mambo haya hata si.
Ah, Sabuni. Vipi mwanangu?
Na maisha vyombo mwanangu.
Ah. Acha mwanangu.
Nipatie busu kidogo nikae kabisa. Da! Kweli. Oya, nigeuze au nikalie?
Wewe kalia hivyo hivyo.
Kweli. Sije kaingia. Vipi askari wangu?
Ah, fresh mwanangu.
Naona ile ayai unaosha vyombo nini?
Acha ndugu yangu, yani da. Yaani ndio hivyo tena nitafanyaje? Yani bi mkubwa kaenda shamba hapa. Kaniachia kazi zote, nioshe vyombo, si nipike, yani ndugu yangu mimi hata sielewi, yani mimi kazi hizo kwa sizipendi hivi.
Da. Kwa hiyo bi mkubwa alipotoka kwenda shamba ndio akakwambia uoshe vyombo.
Naomba nioshe vyombo.
Unajiendekeza mwanangu. Sababu gani? Wewe ndio itakiwa uende shamba, bi mkubwa ndio abaki kuosha vyombo. Alafu unakaa nyumbani sio mwanangu.
Ah. Mwanangu hapa yani kwa najisikia ovyo ovyo, yani kwa najisikia vibaya yani. Nikaona kama bi mkubwa akaniambia baki. Yaende shamba basi. Nikajua nimebaki ninapumzika sasa, shangaa niachia kazi tena nioshe vyombo, nipike. Yaani bwana hata ningeenda shamba.
Ah.
Sasa ndio hivyo nitafanyaje tena? Na bi mkubwa wangu mwenyewe mtata.
Mwanangu mtata. Mambo mengine vipi lakini?
Ah, mambo mengine sawa. Ila ndugu yangu, masuala mimi linanitatiza sana. Unajua kwa hali aliyofikia sasa hivi bi mkubwa ananiforce mimi nioe.
Swala gani? Ndio swala jema. Unajua bi mkubwa akifikia kukwambia swala kama ile hapo bana, mtoto wangu umekuwa. Yaani nikakuona kabisa umekuwa, uoe.
Shida sio hiyo. Najua mimi na bi mkubwa nikamwambia bi mkubwa kama mimi nahitaji nijenge. Akaniambia hii nyumba inatosha na vyumba viwili tutaishi wote na mkwe wake. Sure. Lakini vile tatizo linakuja.
Mimi nakwambia zangu tu sitaki hata mambo mengi.
Kwani na dada si alisema hivyo hivyo, nimetulia nimetulia, mwisho wa siku mimba hiyo haina baba.
Lakini watu tunatofautiana, dada mimi mimi.
Damu moja hii, utajuaje kama nayo unafuata nyayo?
Hamna bwana, sina mimi mambo hayo.
Ah, mimi ndo nakwambia sasa. Ole wako nije kusikia bwana ameanza tabia mbaya, sijui mara kaonekana na mwanaume hivi na hivi wewe. Unanijua nadhani, unanijua vizuri. Mimi sicheki, mimi niko serious. Kuna muda mwingine mimi nakuwa serious, hapa niko serious nakwambia. Nikisikia umeanza upumbavu wewe. Kwanza vipi? Kwa mazingira hapa vipi?
Ndio tumsikilizie dada, sio kaenda gengeni.
Basi kawashewashe bandika hata uji kwanza kipindi namsubiria na kunywa uji, si unajua tena emte.
Sio kwa njia hiyo. Sasa mimi uji sasa hivi ya kazi gani bado usubiri ugali tule.
Simba akikosa nyama tena anakula mpaka majani, kachemshe uji.
Wewe naye tatizo unapendelea sana kula.
Na hiyo minywele uende ukaisuke tena.
Ndio nipeleke kwa wifi.
Nywele kama kichaka.
Nipeleke kwa wifi nikasuke.
Malkia Nyoka.
Mimi mwenyewe najua hapa mimi kijijini hapa sina mtu yoyote yule. Ushaona? Sasa kwenye swala la kuoa mimi hapo inakuwa yani na waoa vipi hapo? Mwenyewe unajua kabisa sina mtu ninayetoka naye wala nini.
Nisikilize nikwambie kitu. Unajua hiyo sio kesi. Umeelewa? Unajua hapa mtaani kwetu bana, hapa kijijini kwetu, ukimwambia mwanamke yoyote bana, mimi nataka nikuoe achomoe. Umeelewa?
Yaani ukimwambia tu nataka nikuoe, achomoi. Kwa unaweza kufuata mwanamke yoyote akakukubalia mwanangu.
Hapo umenikumbusha. Kuna dada mmoja hivi anaitwa nani yule? YD. Unampata?
Kidada fulani hivi chembamba cheupe.
Ehe, ndo huyo huyo.
Ehe.
Anakaa pale bondeni pale. Sasa mimi nahisi yule ananifaa kwa sababu hivi nilivyo, kwa sababu siku hata siku ya kuoa nahisi kijiji kizima kitajua mimi naoa, hata mkubwa wangu atafurahi. Na wanawake hapo kijijini ukimwambia bwana mimi nataka nikuoe, yaani mwanamke hata haweji achomoi. Kwa hiyo yule nahisi yule nikimfuata yule itakuwa sahihi sana. Au unasemaje rafiki yangu?
Kwa upande wangu sina pingamizi. Lakini nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Oa, blaza yake ni mtata. Unajua kwa mtata? Yaani mimi sijawahi kuona.
Mtata kwani nambeba mgongoni yule? Mimi naenda kutoa mahali pale nachukua jiko moja kwa moja. Sasa mimi nafuata taratibu, natoa mahali, nachukua mke wangu, namleta hapa kwa bi mkubwa.
Sema ujogo wenu mkubwa huyu.
Oa babu. Kuja kuwa mwizi wewe.
Unajua kaka yake yule nani anaitwa Jitu, anaitwa Jitu yule kaka yake.
Yule ile refu? Asa yule
Refu, alafu mweupe kama yeye sasa, kama yule dada.
asumbui yule.
Lakini fresh, sikia sasa. Mida fulani hivi ya jioni jioni hivi tutaenda kutega mahali.
Inabidi tu
Tutamkamata alafu zeni tumuelekeze mwanangu.
haina noma, hilo limeisha hilo. Kwa basi nisaidie basi, sitaki kuosha osha maana da. Yaani ndugu yangu,
Sema nini? Na kupiga company tu kwa sababu gani? Tunamwahi yule mtoto. Bila hivyo. Hey.
Yaani nimefikiria kama hivi da.
Sema mwanangu, mimi achabu mwanangu.
Mtanzania, Mtanzania, na kutuma kama ulivyokutuma mwenyekiti wenu kuja kuwapiga kujulia wazazi wangu. Sasa na mimi nitateketeza kijiji chote.